Mtu mmoja amefariki papo hapo na wengine ambao idadi yao haijajulikana wamejeruhiwa katika ajali ya gari lililofeli breki kugonga zaidi ya magari manne katika mteremko wa Nzovwe jijini Mbeya. Akiongea baada ya kufanya uokozi eneo la ajali, mrakibu wa zimamoto na uokoaji Gervas Fungamali, ambaye ni afisa operesheni wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku baadhi ya mashuhuda na manusura wa ajali hiyo wakieleza hali ilivyokuwa. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene.
Mara nikasikia mlio wa kwanza pale njia panda ya kwenda Itende, kumbe ni gari ile lori ilikuwa imefeli breki, ikaigonga ile haisi, ile haisi ikawa imebinuka imedumbukia pembeni. Baadaye sisi tukasema bwana, hii gari ajali pale juu, tukaanza tusikimbilie kule. Baadaye ikaja ikagonga tena gari lingine hapa taksi, na hapa ikawa inafuata gari ya nyuma petrol tank ya oil com. Baadaye hili gari kubwa ilipogonga ile taksi ndogo ndio ikabinuka kuja chini za ajali.
Tukio hili nimeliona toka linaanza kutokea. Hiyo lori ambayo ilikuwa imebeba mizigo, mifuko kama simenti, imeonekana ilikuwa imefeli breki, ikaweza kugonga aisi moja inayokwenda Soko Matola Mbalizi, ambayo imenusurika kuua watu kwa sababu ilipanda juu ya tipa ambayo imebeba kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Baada ya hapo likaja likagonga tena bajaji moja, tulishuhudia kwa macho, ambayo tumeshuhudia marehemu mmoja ambaye ni mwanamke, jina tujamfahamu, amekufa pale pale. Ikaja tena ikagonga rosa moja inayotoka.
Watu ndio kuchukua tahadhari, barabara ni finyu, uko kwenye ujenzi. Ndio kuchukua tahadhari, kitu cha msingi tu malori makubwa haya, sababu cheki point imewekewa kule chini. Na hapa kuna mteremko mkubwa hapa. Kwa hiyo inawezekana kuwezekana hata kule kuanzia kule Kadege kule, basi kuna cheki point nyingine, sababu kuanzia ni mteremko mkubwa sana hapa. Sasa cheki point iko kule Iwambi. Sasa hapa katikati je, inakuweje? Ndio madhara kama yanatokea, madhara kama hayo. Kwa mapendekezo yangu kuna cheki point pale kabla sijaanza kushuka.
Pokea tu hiyo taarifa, sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio na kwetu tulikuta kwamba kuna magari takribani matano ndio ambayo yaliyohusika. Lakini katika ajali hiyo, taarifa tu ya awali tulikuta mwanga mmoja ambaye tunahisi kwamba alipoteza maisha eneo la tukio, lakini idadi kamili ya majeruhi tutajua baada tu ya kufika hospitali ya rufaa, sababu kama ambavyo ndugu waandishi mnavyojua, tukifika eneo la tukio, cha kwanza ni kuwaokoa wale.